Wako. Kuna kitu labda ambacho hujakipenda, hajakifanya vizuri. Sasa anasema wewe mke mwema anaweza kumstai mumewe, kama ambavyo inasema katika ile Waefeso 5:33 ule mstari wa ule 33b kwamba mke mwema hakosi kumstai mumewe. Anakuwa ni mtu wa kutunza siri, anakuwa ni mtu wa kumhifadhi mume wake. Hawezi kumropokea mume wake tu mbele za watu kwamba unajua wewe Unaweza kuona kwamba hata kama amekosea, wanasema Waswahili unamezea. Unamezea. Huwezi kumsema mbele za watu. Though yeye anaweza kasema, yeye ni kichwa, anaweza kasema, anaweza kukuropokea tu mbele za watoto, mbele za watu, mbele za wifi zako, mbele za mama mkwe, lakini wewe usirudishe maneno. Hata kama umekasirika, umesikia vinauma, tulia. We tulia. Na unajua uzuri ni kwamba wewe ukitulia, kama yeye anaongea, hata anaongea ovyo, kitu cha kwanza cha kufanya pale ni kwamba kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, kinamfanya labda anaongea anavyoongea, sema samahani, nimekosea, samahani. Lile neno la kusema samahani linatuliza, linapoozesha hasira. Kwa hata kama alikuwa amekasirika atatulia. Lakini labda inawezekana labda amekuembarrass for anything, cha kufanya ni kwamba wewe tulia, usijibishane naye, muhifadhi. Au amefanya kitu ambacho ni cha kijinga mbele ya watu. Sasa usiweze na wao watu wanamnyorodoa na wewe usimnyorodoe, unatulia. Ndio Biblia inasema, ndio inasema kufanya nini? Kumstai. Kwa hiyo unamfichia ile aibu yake. Na unajua wakati mwingine hata ukinyamaza, hata anaweza kugundua tu kwamba akasema kwamba unaweza hata ukapiga jicho mtu akajua sasa hapa nimechemka. Na mwisho wa siku akarekebisha. Kwa hiyo usimnyanyapae mbele za watu.